Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu tunachoendelea nacho ni Al-Kabair, mwandishi Al-Dhahabi, na leo tuko kwenye kosa kubwa Al-Kabira al-Khamisatu wal Khamsuna, kosa kubwa la 55 katika orodha ya makosa makubwa aliyoorodhesha mwandishi wa kitabu hiki Bwana Al-Dhahabi. Na kwa mujibu wa kitabu changu mimi ni ukurasa wa 177, lakini kurasa za vitabu zinatofautiana kwa mujibu wa kopi ya kitabu chenyewe jinsi kilivyo. Muhimu kuzingatia heading au kichwa cha habari au unwani. Al-Kabira al-Khamisatu wal Khamsuna, kosa kubwa la 55, isbalul izar, kuburuta saruni au shuka, na kwa sasa suruali. Kuburuza, wengine wanasema kuburuta, wengine wanasema kukokota, yani kuishusha nguo mpaka ikawa inagusa chini, ndio isbal. Kukokota, kuburuza, kuburuta, yote yanatumika. Kukokota. Alizaru ni saruni au kikoi. Wakati ule uvaaji wa suruali haukuwa mkubwa sana duniani, hasa katika nchi za Waarabu na za Uislamu. Kwa hivyo anazungumza hili, lakini na suruali vile vile zinaingia. Wathaubi, na nguo, walibasi, na mavazi, akasema wasarawil, na suruali, ndio hizo sarawil. Taazuzan, lakini kufanya hivyo kwa kujitukuza, sio kuwa mtu kafanya kwa sababu nyingine yote, sababu yake anataka kujitukuza. Zamani ilikuwa ni namna ya kutafuta utukufu, kuteremsha nguo mpaka zikakokota, linakuwa kama lile veli la bibi harusi. Wengine hapa ni vijana wadogo, somo hili mpaka ulizungumze kwa ufafanuzi sana, kwa sababu hawana uzoefu wa kutosha juu ya mambo haya. Kwa hivyo unazungumza mambo hata hayamu katika vichwa vyao. Yule bibi harusi anapovalishwa veli, kuvalishwa nguo, wakati mwingine ikashuka mpaka chini, hasa kwa watu wa dini nyingine. Alafu kwa kuna watu wawili wamelikamata lile nguo, ile ni mbwembwe na fahari. Lakini watu wanaofuga njiwa na kuku, jogoo anapotaka ufahari wa kuingilia jike anashusha mabawa mpaka chini, anakokota, anafanya fujo zake, ndio pale anatamba, anajifaharisha. Na njiwa ndio kabisa. Leo hayupo mtani wangu, kachelewa kufika kidogo, Ahmad Karama, lakini yeye kafuga sana njiwa, nafikiri mpaka leo anao yule masoksi na wale wengine. Unamwona sasa anashusha mabawa yanagusa chini mpaka yanachafuka wakati mwingine. Sasa ile ni fahari, ni kujiona. Sasa ushushaji wa maguo kwa nia hiyo ya kujifaharisha kwamba wewe ni mkubwa na nini na ghasia, ndio kinachozungumzwa hapa, ambalo hili linakuwa ni tawi la kiburi. Tawi la nini? La kiburi. Wengine hata kwenye baskeli anatia lile pira lile la nyuma lile bampa lile, alafu analishusha mpaka chini, linaburura, alafu kaliandika pitana zako hayakuhusu, kaandika maneno nyuma huko hayakuhusu, pitana zako. Lazima utamtizama. Kuna mtu mmoja alikuwa na gari liko Kibaha, Dar es Salaam, ukiliona mbele hivi linatisha, limekaa vibaya sana, baya. Ukiliona sema gari gani hili, na bado liko barabarani tu. Likishakukupita nyuma kaweka bamba kubwa, kaandika baba yako analo, linaitwa baba yako analo. Mimi nilipoliona nilicheka mpaka mbavu zikaniuma. Akalipoliona kwanza kile akaniambia gari gani linatembea barabarani baya namna hii, marangi ovyo, limebomoka bomoka, taa zina ufa. Basi ikabidi nilitizame wakati linakuja mpaka linanipisha. Kupisha kutoka nyuma limeandikwa baba yako analo, nikajibu sina, hana babangu hana ili. Babangu ile hana. Umefahamu? Lakini haya yote ni kudraw attention za watu, kuchukua zile fikra za watu zikutizame wewe, zikushughulikie wewe. Tumefahamiana? Sasa kila moja litakuwa lina uzito wake. Bila shaka lile la kujifaharisha na kiburi litakuwa lina uzito mkubwa kuliko lile jingine la mbwembwe tu na kushughulisha akili za watu. Lakini nayo yote ni karaha za mitaani hizo. Watu wengine wanapenda mambo hayo, alimradi bobishi.
Anamjua huyu jamaa mmoja anaitwa Bobishi. Yuko wapi Bobishi? Kashahama nchi. Bobishi sio Kobishi, kuna Bobishi. Ushamsahau, utamkumbuka baadaye. Jina lake la mwanzo Ali. Akipenda mbwembwe sana, lakini nani yule kule kaondoka hapa nani? Yupo bwana. Yupo. Haya, ala kule hali watu wa mjini hao. Mbwembwe. Walikuwa wengi mabobishi. Mbwembwe anafanya mbwembwe mpaka akitembea mitaani mambo yake mbwembwe, hata akitembea mbwembwe. Wapo hapa wengi wanajulikana walikuwepo katika miji yetu. Haya si hatufikishi kwenye uharamu, lakini anafika tena kwenye karaha, kuwafanya watu kila ukipita washughulike na wewe. Tumefahamiana? Wanawake ndio sana wako, analifunga zigo vizuri, analifungasha utafikiri mzigo wa kuni, halafu yeye mwenyewe katangulia mbele kauacha nyuma. Twende mwenzangu, twenzetu mwenzangu, twenzetu, usiniadhirishe. Kila anayepita lazima ashughulike na zigo lile. Yote haya ni mashaka ya dunia wanaleta nani? Binadamu. Tumefahamiana eh? Hasa ndio mlango wa leo unataka kugusa mambo. Taazuzan, kwa ajili ya kujitukuza, wa ujban, na kujiona, wa fakhran, na kujifakharisha, wa khuyala, na kujionesha au kujigamba. Kwa hivyo hapa zaidi ni yale madhumuni ya mtu anayefanya hivi ndio yanayomhukumu kuliko kile kitendo chenyewe. Kile kitendo chenyewe sicho kinachomhukumu, yanayomhukumu ni yale madhumuni yake. Ana madhumuni gani? Pengine mtu kutokana na magonjwa yake kambwa avae hivyo, kutokana na sababu fulani fulani, pengine kapata ajali, kiuno kimekaa vibaya, pengine hivi. Kuna mambo mengi yanaweza kusababisha awe na hali kama hiyo. Lakini akiwa na madhumuni haya, taazuzan wa ujban wa fakhran wa khuyalaa, haya ndio madhumuni yaliyokataliwa: kujitukuza na kujiona na kujifakharisha na kutamba mbele za watu.
Yule mawaiti yule.
Wapo wengine ndio kwenda, lakini mawaiti akivaa tungu. Yule lengo lake anavaa kiatu cheupe, soksi nyeupe, shati jeupe, fulana ndani nyeupe, mpaka chupi nyeupe. Siku moja kaulizwa kwani chupi nyeupe, akasema tazameni hapa, akashusha suruali kuonesha, mkanda mweupe, kofia nyeupe, kila kitu cheupe.
Vipi yule au
Ndio sasa hayo si katika kiburi, lakini ndio yale yale ya kuwafanya watu wakushughulikie. Bado haliwi jambo zuri katika dini, lakini halifiki kwenye kiburi, lakini litakuwa si jambo zuri vile vile. Yuko mmoja amemkuta Dodoma, wanamuita Maredi. Yeye kila kitu chekundu, kiatu chekundu, soksi nyekundu, mgogo huyo, chupi nyekundu, singlendi nyekundu, anakuonesha sasa, mkanda mwekundu, suruali nyekundu, kofia nyekundu, alafu ni shabiki wa Simba.
akiishi hapa hapa uda.
Dar es Salaam, Dodoma. Na kule Tanga alikuwa mtu mmoja anaitwa Bwana Kaka. Zamani tunamkumbuka sasa, shabiki wa Coastal Union. Na vile vile vitu vyake vyote vyekundu. Mduruma asili yake mtu wa Kenya kahamia. Na akivaa si kwa sababu ya fahari, kwa sababu ya ule ushabiki tu. Kwa hivyo hatumfikishi kwenye lango hili la kiburi na nini, lakini nalo vile vile linaleta karaha. Umenifahamu eh? Kama vile hakuna nguo nyingine zaidi ya hizo. Haya twende. Wasarawilu taazuzan wa ujban wa fakhran wa khuyala. Madhumuni akiwa ni kujitukuza na kujiona na kujifakharisha na kutamba juu ya watu, litakuwa kosa. Ikiwa si hayo, haliwi kosa kubwa, lakini pia si jambo zuri sana katika tabia za binadamu kuwa mtu wa aina hiyo. Qala Allahu Ta'ala, anaanza na aya, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tamshi fil ardi maraha. Ukisimama utasema wala tamshi fil ardi maraha, ukiendelea utasema wala tamshi fil ardi marahan inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Aya hii iko kwenye sura Luqman na ni aya 18 katika nyasia za Luqmani kumpa mwanawe. Moja katika wasia wake ni huu, wala tamshi fil ardi maraha, anamwambia mwanawe, idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya. Luqmani alipokuwa akimwambia mwanawe na yeye akimpa mawaidha, ewe mwanangu. Na mawaidha yale hasa yalikuwa ni kwa ajili ya watu wazima kuliko yule mtoto mdogo. Lakini ndio kawaida, wakati mwingine anaweza akatolewa mawaidha akaambiwa mtoto mdogo, kumbe anaambiwa mtu mzima. Tunaambiwa watu wenye akili zetu. Sasa katika maneno aliyosema akamwambia wala tamshi fil ardhi, wala usitembee katika dunia hii maraha, kwa mikogo au maringo. Maraha ni maringo au neno jingine mikogo. Kina Albahari wanakumbuka maringo na mikogo yangu toka siku yoyote ilikwisha, nikatoka bila kujitambua, mikono kichwani huku ninalia, mbio kwenda hospitali kwenda kumuona. Anaikumbuka Marijani nafikiri yule au sijui nani alisema maringo na mikogo yangu toka siku hiyo. Zamani Kiswahili kilikuwa kingi mpaka kwenye haya mambo ya radio nini, Kiswahili kilikuwa kizito. Siku hizi Kiswahili kimepotea kabisa. Hawa watu wa sanaa ndio wanakipoteza saa, wala hawakinyoshei njia kama walivyokuwa wakifanya wale watu wa zamani. Tuna sababu nyingi za kukataa sanaa hii inayoletwa sasa, mpaka lugha inapotoshwa. Sasa hivi kuna maneno hata hujui maana yake nini. Ukaenda kwenye kamusi mpaka ukalitafute hulikuti vile hata ukilitafuta. Barua pepe limetungwa angalau limo ndani ya Kiswahili sanifu. Yako mengine nikikutajia wewe utaniambia kumbe shekhe unasikiliza mziki wa kizazi kipya. Tuendelee huku. Kilakshar kilakshar pugu Kariakoo. Haya bwana, twendeni. Kwa hivyo wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee katika dunia hii kwa maringo, kwa mikogo. Mwendo wako wewe maalum, unadunda staili zako, watu wote wanakuona wewe unatembea namna hiyo. Ndio yale ya yule jamaa akarudi ubaharia akabadilisha mwendo, babake akamuuliza mbona hivi? Akaambia baba, mawimbi ya bahari ndio maana natembea hivi, yameniathiri mpaka huko nchi kavu. Akaambia mshenzi mkubwa, mimi nimekaa na mamako mpaka umefikia umri huo, siendi mimi kama mwendo ule wa kushughulika na kila siku mimi nashughulika na mamako, lakini kiuno changu kinatembea sawa sawa. We bahari tu mwaka mmoja umebadilisha mwendo, acha uhuni huo. Akamsukumia na kumsukumia. Mimi miaka yote kiuno changu akijabadilisha mwendo, kinatembea sawa sawa, na usiku nashughulika. We bahari mwaka mmoja tu. Maringo na mikogo. Tumefahamiana? Basi duniani we usitembee kwa maringo na mikogo, hasa kama ni mtu mcha Mungu ndio kabisa. Kwa nini akamwambia inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu la yuhibbu, hampendi kula mukhtalin, kila mwenye kujigamba, fakhurin, mwingi wa fahari, kila mwenye kujiona anayetamba katika hii dunia, Mwenyezi Mungu hampendi. Na mwenye kupenda mafahari na sifa kila wakati hampendi. Atakuwa na tatizo siku zote mtu aina hiyo. Kwa hivyo akataja bataran, na bataran ni maf'ulun li ajlihi katika nahwu, kwa ajili ya hicho kiburi, sio kwa mambo mengine. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallam akasema, thalathatun, watu namna tatu, la yukallimuhumullahu yawm alqiyama, hatowasemesha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wala yanzuru ilaihim, wala hatowatizama kwa jicho la rehma, wala yuzakihim, wala hatowatakasa kwa makosa yao, wala hum adhabun alimun, na watakuwa na adhabu yumizayo. Mwenyezi Mungu tuepushe na watu wa aina hiyo. Mwenyezi Mungu tujalie tusiwe katika kundi la watu wa aina hiyo. Almusbilu, mwenye kukokota nguo yake, mwenye kuburura nguo yake kwa kiburi na batara kama tulivyosema. Walmannanu, na mwenye masimango au mwenye masimbulizi. Yamunnuna alaika an aslamu ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa annas. Almannu, almannanu ni mtu mwenye kusimanga, mwenye kusimbulia. Kula huo wali, kwenu ulikuwa huli huo wali huo, ungeupata wapi kama sikuingia ndani ya nyumba hii wewe? Haya, hayo mabaya. Kwa Mwenyezi Mungu ana haki ya kutusimanga sisi, kwa sababu ikatupa kila kitu. Wa atakum min kulli ma saaltumu. Na mzazi wako kidogo anayo nafasi, wanazuoni wamesema na wametolea hoja, anayo nafasi kiasi, kwa sababu kama kakulea kakuzaa kakulea kapata shida, anaweza akakusimanga, inakuwa ni sehemu ya kukutia adabu. Umesahau wewe ulikonirushia mikojo. Mimi mmoja katika wanangu kidogo wakati fulani nilitaka kama kumjia kitu hivi cha kujionaona na nini, yuko Ulaya na hivi na hivi. Nikamwambia siku moja mimi nakwenda kutoa hutuba ya Ijumaa, wewe unalia, mamako akasema mbebe huyu, kukubeba ukanipiga mikojo. Na mimi ndo khatibu siku hiyo. Nikarudi nikoge tena, nivae kanzu nyingine nilikuwa sikuitaka. Siku ile hutuba yangu ikabadilika, ngenda kazungumzia umuhimu wa malezi ya watoto. Ile hutuba ikageuka umuhimu wa malezi ya watoto, kwa sababu ndio ilionigusa pale, wala sio nilikuwa nimeipanga tangu nilipoambiwa nitoe hutuba. Kwa hivyo ukome, ushike adabu yako. Akarudisha matawi yake chini, ana adabu zake. Kwa hivyo mzazi anaweza kidogo akamsimanga mwana, na mwalimu vile vile anamsimanga mwanafunzi kumpunguza makali. Wewe si uliletwa chuoni hapa, atakutamka unasema sasa si nilikuja, si nilisema mimi nikakuondoa kisembe chako hicho, shika adabu yako wewe. Na yuko mmoja amelimondoa kisese, kwao alikuwa nacho nikakiondoa mimi. Sasa sitaki, si tushakwambia. Nikamfundisha the na sin tofauti yake ni nini. Sin ulimi unarudi ndani, meno yanabanwa. Sin na the ulimi inatoka nje, halafu pumzi inatoka kidogo. The nikamwekea tasbih. Sin the sin the sin.
Mpaka umalize tasbihi yote 99, alafu ndio unaanza kusoma kila siku mpaka akarekebisha sin na the. Wazee wake wakashukuru, mpaka mwalimu wa skuli akasema, hey, huyo mwalimu wa chuoni bingwa, kamuondoa kisese mtoto huyu. Ingawa wakati mwingine akikasirika tu, sitaki, nimesema sitaki, wakati wa hasira anarudi thi, hajitambui, lakini katika hali ya kawaida anajitahidi. Kazi mnatudharau walimu wa chuoni, walimu wa Qurani, tuna kazi tunazifanya zinawashinda walimu wa skuli huko. Kwa hivyo na mwalimu naye ana haki ya kusimanga, eh? Kwa hiyo yule mpaka leo nikimuona, wewe simekuondoa kisese, basi basi mwalimu, basi mwalimu. Unaona? Napata kidogo kutamba juu yake, shenzi type, eh? Haya, walmananu, na mwenye kusimanga au mwenye kusimbulia pia anaitwa masimango au masimbulizi. Walmunfiqu silatahu, na mwenye kuitoa bidhaa yake bilhalifi alkadhibi, kwa kiapo cha uongo. Mwenye kuiuza bidhaa yake kwa kiapo cha uongo, anakula viapo vya uongo, watu wananunua, wanamwamini. Hebu nitizame vizuri, mimi naweza kukudanganya? Wallahi alazim, kwa bei hiyo mimi sijapata. Kumbe uongo. Anataka kumtandika mtu. Na madalali nao vile vile wanaopandisha watu mikenge kweli. Na yule dalali anaambia nyumba hii, yule anayekuja mtu wa sala sala na nini, atakuja kesho, anakwenda kuvaa bonge la kanzu na kofia na nini, yule dalali aonekane naye mtu wa sala, kumbe tungi kwa kwenda mbele. Alafu la Sheikh, karibu bwana, hii nyumba bwana ataka kusali, njoo ni hapo ukumbini. Unaona, atakuonesha kwa yale madoido madoido ambayo wewe unayapenda. Kwa hivyo huyu tena kwa viapo vya uongo. Hawa nao hatuwatakasa Mwenyezi Mungu, wala hatusema nao wala hatawatazama kwa jicho la rehma siku ya Kiyama. Na hadithi ni sahihi. Wa fil hadithi aidan, na katika hadithi vile vile, bainama rajulun, palikuwa na mtu mmoja, yamshi fi hullatin, anatembea katika joho. Hulla ni vazi moja kubwa hivi la kupendeza analovaa mtu, leza kwa joho, leza kwa koti kubwa. Fi hullatin, katika vazi kubwa, tujibuhu, linamshangaza nafsuhu, nafsi yake, yani anajiona mwenyewe kavaa, alafu kila wakati anajitizama huku, mie ndo mie, yuko sawa sawa. Tena murajjilun ra'sahu, kazichana nywele vizuri kichwa chake, kakichana vizuri kichwa chake nywele. Tarjil ni kuchana nywele, kazichana nywele vizuri mwenyewe, kapendeza. Yakhtalu, anaringa, fi mishiatihi au fi mishihi, katika mwendo wake. Mishi mashi, fi mashihi bora mimu inue fatha, anaringa fi mashihi, katika mwendo wake. Idh khasafa Allahu bil ardha, mara Mwenyezi Mungu akamdidimiza kwenye ardhi. Fahuwa yatajaljalu, basi yeye anadidimia pia ndani ya ardhi, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama, hajafika chini. Kila siku anakwenda kwa sentimita moja, kila siku anakwenda chini sentimita moja. Nikakwambia namba 7, hadithi ni sahihi, kaipokea Abu Daudi katika orodha ya 4094 na Ibn Majah katika orodha 3576 na katika Sahih al-Jami orodha ya 770. Hadithi hii ipo. Haya, hatari. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallam akasema, man jarra thawbahu, atakayekokota nguo yake khuyalaa, kwa majigambo, kujionesha na fahari, lam yanzurillahu ilayhi yawm alqiyama, Mungu atomtizama kwa jicho la rehma. Hadithi inaunga mkono ile hadithi iliyotangulia kule kwenye vipengele zaidi ya kimoja. Namba 6 ni sahihi, kaipokea Bukhari kwa namba hiyo na Muslim kwa namba hiyo, yote kaeleza. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallam akasema, al-isbalu fil izari, kukokota katika nguo kama saruni, wal imamati, na kilemba, man jarra shay'a minha khuyalaa, atakayekokota kitu katika hivyo kwa kujigamba, kwa kujionesha, kwa fahari, lam yanzurillahu ilayhi yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu hatumtizama mtu huyo siku ya kiyama. Sahihi nayo hadithi hii kaipokea nani? Kaipokea Bukhari na Muslim kwa namba sahihi, kaipokea Abu Daudi kwa namba alizozitaja. Waqala sallam, na Mtume sallam akasema, izratul mu'mini ila nisfi saqihi, saruni ya mtu Muislamu mpaka nusu ya muundi wake. Wala haraja alayhi, na hakuna ubaya kwake, fima bainahu, kilicho baina ya ule muundi, wa baina alka'baini, na baina visigino. Wa makana asfala min alka'baini, itakayokuwa imeshuka mpaka chini ya visigino viwili, fa huwa finari, hilo ni la motoni. Umeona kazi hiyo? Kuna wale wanaochukua tashdidi ya kwamba nisfu saki, ukishuka nusu ya muundi tayari motoni. Akasema atakayeshuka mpaka akafika kwenye kisigino bado sikosa. Kitakachoshuka kwenye kisigino au kwenye hichi kifundo kwenda chini ndio penye tatizo. Kama kule kwenye udhu akasema Waghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'baini, mpaka kwenye kaabaini. Kaabaini ni pale panapokoshwa mguu wakati wa kutia udhu. Ndio wanasema kaabaini hasa, manake ni kifundo cha huku na kifundo cha huku, kile kinachotokeza kwa nje na kile kilichopo kwa ndani. Watu wa mpirani wanasema ankle, au watu wa kule bara wanasema nini? Wanasema engo au enka. Wao wanasema enka, wanasema enka, ndio ile ankle pale, ndio isishuke chini ya pale, kwa sababu itakuwa inakokota sasa. Chini ya pale ndio itagusa chini, juu ya pale hakuna neno. Lakini akipandisha mtu nisfu saki ipo, tumesema nusu ya muundi. Ndio siku hizi wenzetu hawa unaona wanapenda zile bukta za wacheza mpira. Hatukatai, lakini wasiseme kuwa lazima iwe pale. Tumefahamiana vizuri hapo. Muhimu zile enkel, vifundo viwili vile viwe wazi, kinachotokeza huku nje na kinachoonekana huku kwa ndani. Kila mtu anacho, kikiweka mkono hapo utakiona. Au vinaitwa pia vikombe vile viwili, kule ndo kukae wazi, lakini hapa juu sio lazima. Imefahamika eh? Namba 8 chini ikasema hadithi ni sahihi, kaipokea Ahmad kwa namba hizo, Abu Daud kwa namba hizo, Ibn Majah kwa namba hizo, wasahahu na akaisahisha Sheikh Albani fil Mishkati, katika kitabu cha Mishkati. Wa hadha amun, na jambo hili ni pana fi sarawili, mpaka katika mambo ya suruali. Sarawili ni suruali. Kwa hivyo kule imetajwa saruni au shuka au kikoi, kanzu pia imeingia, suruali pia imeingia. Amun, kwa hivyo ni pana fi sarawili, katika suruali. Wathaubi, na nguo yoyote, waljubati, na joho, walquba, nalo ni joho. Haya ni aina mbili tu za majoho, yako tofauti, yote ni aina za majoho, likiwa zito likiwa jepesi. Walfaranjia, na hii faranjia ni kama koti, hasa inaonekana ni la Kifaransa, kama yale maraincoat tunayotumia sisi wakati wa mvua. Siku hizi yapo maraincoat marefu, linakuwa refu linakwenda zake mpaka chini, alafu unalifunga katikati hapa, alafu lina kofia lake la kupandisha juu. Faranjia ni raincoat, kama vile koti la mvua. Tumefahamiana? Wako wengine wana marefu kama yale vile vile ya kawaida tu, makoti ya kawaida tu yanakuwa marefu mpaka chini. Sisi kwetu hakuna tabia hiyo, si zaidi ni maraincoat ya mvua. Kwa hivyo alfaranjia kama vile maraincoat, makoti ya mvua, nayo vile vile yasishuke yakafunika kisigino. Na hii juba wa kuba yote ni majoho haya, lakini namna zake tofauti. Ukitazama majoho wanaovaa wafalme wa Saudia na wale wa Imarati ni tofauti kabisa na majoho wanaovaa watu wa sehemu nyingine. Kama wa Irani wanavaa majoho mashehe wao, lakini majoho ya Irani ni tofauti na majoho wanaovaa hawa watu wa Gulf, lakini ni yale yale yanatofautiana. Na ndio maana lile la Irani laitwa Tilasan au Tailasan, lile joho lao maalum. Kama mnaona baadhi ya mashehe wa Kishia wanavaa, tena wanavaa ya kijani, wengine wanavaa meusi, wengine wanavaa meupe, lakini anayevaa jeusi ndio wa daraja la juu, anayevaa la kijani wa daraja la kati, anayevaa jeupe wa daraja la chini. Na mara nyingi anayevaa jeusi anakuwa pia sharifu, ndio anavaa jeusi. Kwa hiyo majoho ya Kiirani yako tofauti na majoho ya Kisuudia na Imarati yako tofauti. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo yako ni aina hizo za majoho. Walfaranjia ndio tunasema raincoat, au kama yale makoti ya mvua yanakuwa marefu hayo. Wa ghairiha, naso kwa hayo minalibasi, katika mavazi. Fanasalullah, basi tumuomba Mwenyezi Mungu alafia, kuepushwa na matatizo kama hayo. Tuseme amin. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka Abi Hurairah Mungu amradhi kasema, bainama rajulun yusalli, alipokuwa mtu mmoja akisali, musbilan izarahu, anaikokota saruni yake, qala lahu Rasulullah sallam, mtume akamwambia idha, akasema idha batawadha, nenda ukatie udhu tena. Faqala lahu rajulu, yule bwana akamwambia ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, malaka faqala lahu arrajulu, hapa ilikuwa mbona inaturudia kule, ya Rasulullah malaka amartahu an yatawadha, hii ilitakiwa ya pili iwe rajulun vile vile. Faqala lahu rajulun, akaambiwa na mtu mmoja. Maanake huyu mtu aliyesema sio yule aliyekuwa anaambiwa kati ya udhu tena. Hebu tazameni hii ya pili kaitia alif na lam, faqala lahu rajulun au faqala lahu rajulun, ina alifu na lamu, haina alifu na lamu kwenye vitabu vyote eh? Baadhi ya vitabu haina alifu na, basi piga mstari kwenye alifu na lamu hapo uoneshe kuwa umeikata iwe bila alifu na lamu. Hii ya pili ina haki ya kutokuwa na alifu na lamu. Nipe penseli mara moja. Faqala lahu rajulun, akamwambia mtu mmoja.
Unaipiga mstari tu hapo kuonyesha kuikata. Afwan. Faqala lahu rajulun, akamwambia mtu mmoja, ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, malaka, kwa nini amarta, umemwamrisha ni atawadha ya udhu? Thumma sakata anhu, kisha akamnyamazia. Faqala, akasema, innahu kana yusalli, hakika alikuwa akisali, wa huwa musbilun, na yeye anakokota izarahu, saruni yake. Wala yakbalu Allahu salata rajulin musbilan izarahu, na Mwenyezi Mungu akubali sala ya mtu ambaye anakokota saruni yake. Hasa hoja ni kwamba kwa nini atie udhu tena kama sala haikubaliki, udhu umetenguka? Ndio swali la msingi. Bado ile swali la msingi halijapata jibu kutokana na hadithi hii jinsi inavyokwenda. Tutizame namba 9. Kasema hadithi dhaifun, rawahu Abu Daud wa dha'afu Sheikh fi dhaif al-Jami. Kwa hivyo kwa kuwa hadithi dhaifu isitumize sana vichwa vyetu. Tuendelee. Walaha, so hadithi dhaifu, na katika mambo ya sheria hatujengei hoja hadithi dhaifu, imetosha hiyo. Zile za nyuma zinajitegemea, zinajitosheleza. Kwa nini tena tung'ang'ania hadithi dhaifu na mwenyewe kishasema chini kuwa ni hadithi dhaifu? Tunasonga mbele kwenye sheria. Kwenye fadhailul amali kuna mjadala katika kuhamasisha na nini hadithi dhaifu inatumika itumike, lakini kwenye ujenzi wa sheria, kutoa hukumu, kutoa fatwa, wote wamekubaliana kuwa hadithi dhaifu haifanyi kazi. Walamma qala sallam, na Mtume sallam aliposema man jarra thawbahu khuyalaa, aliyekokota nguo yake kwa majigambo, lam yanzhurillahu ilayhi yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu hatumtizama siku ya Kiyama. Faqala Abu Bakar, akasema Abu Bakar radhiallahu anhu, ya Rasulullah, inna izari yastarkhi, hakika saruni yangu mimi inalegea, illa an ataahadahu, labda niikaze sana. Faqala lahu Rasul sallam, Mtume akamwambia innaka lasta mimman yaf'aluhu khuyalaa, wewe si katika unaofanya hivyo kwa majigambo. Umeona hadithi chini namba moja akasema sahihi, rawahu Ahmad kwa namba hizo, wal Bukhari kwa namba hizo, wa Muslim kwa namba hizo. Sasa anayesema anachukua kwenye Bukhari na Muslim tu akaitizame hadithi. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa kuchukua misimamo mikali ya nisfu saqi, kwamba mtu kanzu yake ikiwa imezidi nusu ya muundi sala yake haisihi, hafai kuwa imamu, hayapo. Kwa sababu kwani yule anafanya kwa majigambo? Ndio watu wanachukua sasa misimamo mikali katika sehemu ambayo inataka taaluma zaidi. Kaambia anta lasta mimman yafaluhu khuyalaa, wewe uyafanye haya kwa kujigamba. Na watu wa historia wanasema Sayyidina Abubakar alikuwa matege na mguu mmoja umekwenda juu, mmoja umekuja chini. Zamani mjini mtu akiwa hivyo anaitwa dosti, kwa sababu yule mchezo wa Kihindi Meri Dosti Mera Pyar, kwa hiyo anaitwa dosti kama anachechemea hivi mguu mmoja. Sasa akivaa nguo vyovyote vile atakavyofanya, ikipanda huku huku itafanyaje? Itashuka, kwa sababu ana dharura ya maumbile. Mtume akamwambia anta lasta mimman yafaluhu khuyala, wewe si katika wale ambao wanafanya hivi kwa kujigamba, wewe unafanya hivi kwa sababu ndio mazingira yako, huna budi. Kwa hivyo linaonekana wazi jambo hili muqayyadun, limefungwa katika jambo la mtu kufanya hivyo kwa ajili ya kujigamba, kutamba, kuringa, nyodo, sio katika hali ya kawaida. Tumeelewana vizuri hapo eh? Ndio anasema mimi naleta misimamo baridi baridi kidogo, naleta hoja baridi. Nauliza hoja baridi zinatoka kwenye freezer gani? Maana kama ni eneo ndo lile lile tunalotolea hoja zote, sasa zinakuwa baridi vipi? Tunazingatia mambo na uhalisia wake. Hatutaki kwenda kwenye misimamo mikali wala hatutaki kulegeza kamba sana, tukae kati na kati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Namna hii tumekufanyeni nyie kuwa ni taifa la wastani kati na kati, ili we mashahidi juu ya watu na mtume shahidi juu yenu. Sasa tena mnachukua misimamo mikali kwa kujenga Uislamu. Uislamu haujengi kwa misimamo mikali, unajengwa kwa hoja za wastani. Alkabiratu sadisatu wal khamsuna. Kwa hivyo hapa anaomba dua, labda tuitikie amin. Allahumma amilna bilutfika alhasani aljamili birahmatika ya arhamar rahimin. Ewe Allah, tutendee sisi kwa upole wako mzuri wenye urembo kabisa, kwa rehema zako ewe mwenye kurehemu kuliko wote wenye huruma. Alkabiratu sadisatu wal khamsuna, kosa kubwa la 56, lubsul hariri, kuvaa hariri, wa adhahabi, na dhahabu, lirijali, kwa wanaume. Na hii inajuzu kuitia lamu hii ukaitia dhumma ukasema lubsu, na inajuzu kuitia fatha ukasema labsu. Kwenu imetiwa irabu, haikutiwa irabu. Kwa hivyo tia zote, weka fatha kwanza halafu weka dhumma, iwe labsul hariri na lubsul hariri, yote yanafaa. Labsul hariri ndo naiona inatumika sana kuliko lubsul hariri, lakini yote yanatumika.
Ukisema labsul hariri na ukisema lubsul hariri yote yamefahamika katika lugha. Moja ni masdar na moja inaitwa ismu masdar kwa wale watu waliosoma sarfu. Labsul hariri au lubsul hariri, uvaaji wa hariri, wa dhahabi na dhahabu, lirijali, kwa wanaume. Kwa wanawake inaonekana wazi si kosa kwamba mwanamke kuvaa hariri na kuvaa dhahabu ndo mahala pake, kwa sababu yeye ndo mahala pa urembo. Na pia wako waliosema ziko sababu za kimwili kwamba uvaaji wa hariri na uvaaji wa dhahabu unaulegeza mwili. Kwa hivyo mwanamme akivaa dhahabu na hariri anataka kuulegeza mwili wake kwa ajili ya nani sasa? Huyu mama sawa, umelegea, ukiongezeka kulegea ni vizuri zaidi, iwe kama viungo vyake vimefungwa kwa nati, ukitaka unazifungua kwa spana. Lakini huyu mwanamme alegee kwa sababu gani? Twende fi sahihaini, katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallam kasema, man labisa alharira fi dunya lam yalbashu fil akhirah, atakayevaa hariri duniani basi hatoivaa akhira. Ajue huko na akhira hariri imefanywa kuwa ni vazi la watu wa peponi, kama Mwenyezi Mungu aliposema walibasuhum fiha harir wahudu ila at-tayyibi. Walibasuhum fiha harir, na mavazi yao huko peponi yatakuwa nini? Hariri. Yalbasuna thiyaban khudrin min sundusin wa istabraqin wa hullu asawira min fiddatin wa sakahum rabbuhum sharaban tahura. Na dhahabu nayo imetajwa katika Qur'an kuwa ni dhahabu. Kwa hivyo dhahabu na hariri ni mavazi ya watu wa peponi. Kwa hivyo msiyafanyie haraka hapa duniani. Kama ilivyo pombe nayo ni starehe ya peponi, lakini itakuwa na standard, viwango vyake. Tena hapa mnaiharakisha nini nye? Subirini kwanza mwingie peponi mkaipate, mkauchape vizuri, mfurahi roho zenu. Hapa acheni. Wa hadha amun fil jundi wa ghairihim, na hii ni pana kuhusu majeshi na watu wengine. Maanake iko fikra kwamba wanajeshi kuvaa hariri si kosa, lakini ataieleza huko mbele kwa sababu gani fikra hiyo imekuja na wapi inafanya kazi. Wa ghairihim, na wasoko wanajeshi, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallam, hurima lubsul hariri wa dhahabi ala dhukuri ummati, imeharamishwa uvaaji wa hariri na dhahabu kwa wanaume miongoni mwa umma wangu. Kwa wanaume miongoni mwa umma wangu, kwa wanaume, sio kwa wanawake, wala sio kwa mwanamume anayetamani awe mwanamke. Hapana, kwa jinsia ya kike ni halali, kwa jinsia ya kiume ni haramu. Sahihi hadithi hii kaipokea Ahmad kwa namba hizo na Tirmidhi na Ibn Majah na Nasai, akaanzisha Sheikh katika kitabu cha Irwai wa Ghayatil Marami, na katika Ghayatil Marami kwa namba hizo hapo, anayetaka katafute. Wa an Hudhaifa ibn al-Yamani, na kutoka sahaba Hudhaifa ibn al-Yamani, mtu ambaye alikuwa sahibu sirri Rasulillah, mtu wa siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na kifua cha kuzuia, na huyu ndio alotajiwa orodha ya watu wanafiki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa baada ya kufa Mtume watu wanamtizama Hudhaifa. Ikiwa mtu kafa Hudhaifa hajaenda kumsalia, wanasema basi hili tatizo. Lakini wakimwona Hudhaifa anakwenda kumsalia, wanasema huyu hana tatizo. Sahaba mkubwa naye, na tunasema yale yale, si maarufu kama wale tunaowajua, lakini ana daraja lake kubwa mpaka Mtume salamu amtajie orodha ya wanafiki, mpaka aitwe sahibu sirri Rasulillah, si mchezo. Radhiallahu anhu. Qala, kasema nahana Rasulullah, ametukataza mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshukie, annashraba, kunywa sisi, fi aniyati dhahabi, katika chombo cha dhahabu, alfidha na fedha, wa annakula fiha, na kula ndani yake pia katukataza. Na hiyo inaonekana wafalme na watu matajiri zamani walikuwa wanafanya, na huenda mpaka leo katika baadhi ya nchi soko za Kiislamu wafalme na matajiri wanafanya, na hatuna hakika sana katika nchi za Kiislamu kama hawafanyi. Katika suratu Yusufu inaonekana wazi kuwa yule mfalme alikuwa na kipimo chake kile. Wa aqbalu ilayhim madha tafqiduna qalu nafqidu suwaa almaliki wa liman jaa bihi himlu ba'ir wa ana bihi zaim. Yule mfalme alikuwa na kitu chake maalum cha kupimia kile kinaitwa kinywelea, kwa sababu hicho akitaka kunywa anakunywa mambo yake, na akitaka anapima. Kinaonekana kilikuwa cha dhahabu kile, ndio maana kikawa kimeibiwa halafu kikafichwa. Kwa ingekuwa tu kibaba cha kawaida, nani akahangaike kuiba kibaba? Hebu kaufikiriwe. Kikopo tu mtu anapimia ngano hivi nini, unakwenda kukiiba. Labda iwe umeambiwa na mganga lete kibaba tukirogee, lakini kwa hali ya kawaida unakiiba cha nini kikopo kile? Itakuwa kilikuwa cha dhahabu kama historia inavyotaka kutuambia. Kwa hivyo wanaokunywa katika vyombo vya dhahabu hao ndio tunawazungumza, katukataza. Wa an lubsi alhariri, Au labsi alhariri, kama tulivyosema, na kuvaa hariri, wa dibaji na dibaji. Dibaji ni hariri ngumu. Hariri ya kawaida ni ile nyepesi. Dibaji ni hariri lakini ngumu, inakuwa ina daraja la pili, sio daraja la kwanza. Lakini neno la pili la dibaji ni utangulizi wa kitabu unaowekwa na mtu mwingine ambaye hakutunga kitabu kile, ndio dibaji. Hiyo ni maana ya pili. Lakini maana ya kwanza dibaji ni hariri nzito. Kama mtu anachawa akifunika mtandio wa hariri, wale chawa wanakufa, wanadata. Kama kile chombo kimekuja siku hizi kidubwana kile kama cha kuchezea mpira wa badminton kile, ukipitisha kwenye mguu utasikia ta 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 ta, wanadata wanakufa. Basi na hariri na ua chawa namna hiyo hiyo, ikiwa piwa hariri ukiweka kichwani utasikia ta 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 ta, wanadata wanakufa. Na vile vile mtu mwenye ugonjwa wa mwasho akivaa ile hariri, ule mwasho unatoka. Kuna dawa mle ndani. Kwa hivyo karuhusu kwa dharura hizo, liman bihi haka, kwa yule ambaye ana muwasho au jarbu au ugonjwa wa ngozi. Jarbu ni ugonjwa wa ngozi ambao unakuwa huo huo mwasho ukiendelea, anapata ugonjwa wa nini? Wa ngozi, ananyambuka nyambuka. Kwa hivyo hariri inakuwa ni dawa ya kumprotect. Au ghairihi, au jambo jingine, ndio hilo lilotolea mfano mimi la chawa na jingine lolote kama upele, harara, vitapona ikibainika hivyo itafaa, kwa sababu hiyo ni dawa. Tumefahamiana vizuri hapo? Au nywele zake zinanyonyoka, kwa hivyo afunge kilemba chake, afunge kitambaa cha hariri ili zisinyonyoke, pia itafaa. Kama umri wake bado mdogo, kama kishakuwa mtu mzima miaka 50 kwenda mbele, kani akinyonyoka nywele ndio nini? Kwani vipara kwa utu uzima si jadi, jambo la kawaida. Kwa nini tatizo mtu akiwa ana miaka 50 na kuendelea kuwa na kipara ni tatizo? Kwa hivyo mwanachuoni unapojibu swali, unapoulizwa, utazama kiwango cha dharura yenyewe. Kama ni mwanamke sawa. So mwanamke nywele kwake ni urembo, hata kama ana miaka 50 bado ni urembo. Na mwanamke kwake si kosa kuvaa hariri, kwa sababu haya ni mambo kwa wanaume tu. Kwa hivyo vile vile halijawa tatizo. Yani dharura biqadriha, dharura iende kwa kiwango chake. Usitumie tu dharura bila sababu ya msingi. Tumefahamiana? Uitumie dharura kwa sababu za msingi. Kwa hivyo ndio haya. Hatari. Au ghairi. Walilmuqatilina inda liqa'i aladui, na wapiganaji vita wakati wa kukutana maadui wanaruhusiwa kuvaa hariri kwa ajili ya kuwatia nini? Kuwatia uchungu, kwamba sisi tuna uwezo mpaka hariri tunazivaa vitani, ile peke yake kuwavuruga kisaikolojia wale watu. Hili watu wengi walijui mpaka upite kwenye mambo ya michezo. Kwenye michezo wakati mwingine tunasema sisi jamaa wale wamefungwa kwa jezi tu. Unajua kufungwa kwa jezi? Kwamba hii timu ya pili ina jezi nzuri, mmeingia mie vijezi vyenu nyie vya rangi fulani hivi, sitaki kuitaja zambarau au nini, lakini rangi fulani hivi mbaya mbaya. Mnajitizama tu nyonyo, hii rangi gani? Wenzenu umependeza, mnaanza kufungwa kwa inferiority complex. Kule kuhisi kwamba si hatujapendeza peke yake kuna kufanyeni mshindwe. Tumeelewana vizuri hapo? Basi ndio haya. Utani wakati mwingine unaruhusiwa kwenye darasa. Kwa hivyo katika vita. Ama lubsul hariri lizina, ama uvaaji wa hariri kwa mapambo, fi haqi rijali, kwa haki ya wanaume, fa haramun biijma'i almuslimina, ni haramu kwa makubaliano ya Waislamu wote, haina ubishi. Sawaan kana qubaan, ni sawa sawa kwamba litakuwa joho au qibtiyan, au qibtiyan nalo ni aina ya joho, lakini majoho maalum ya watu wa Misri, hasa wale makopti, watu wa Firauni. Au kalusa ambalo nalo vile vile ni aina fulani ya vazi, inaweza kuwa kama raincoat tunalolisema. Hizo ni aina tu za mavazi, lakini yote ni majoho. Wakadhalika idha kana al-aktharu hariran, na vile vile itakapokuwa ni nyingi hariri, kana haraman, itakuwa haram. Yani umelichanganya baina hariri na kisichokuwa hariri, na bado hariri ikawa ndio nyingi, bado litabaki kuwa haram. Wakadhalika dhahabu, na vile dhahabu lubsuhu haramun, kuivaa haramu ala rijali, kwa wanaume. Sawaan kana khataman, ni sawa sawa kwamba itakuwa pete, khataman au khatiman. Kiarabu fasaha te ina fatha, khatam. Na khatam kwa Kiarabu inakuja kwa maana ya pete, na inakuja kwa maana ya muhuri, na inakuja kwa maana ya mwisho. Sawaan kana khataman, ni sawa sawa kwamba itakuwa pete au hiyasa au bangili, au bangili au saktin au kito, yani kitu ambacho kinakuja kukaa hapa inaitwa lakti. Kwa Kihindi wanatumia neno lakti, leo Wahindi hawapo. Ni kile kinakuja kikaning'inia. Au wakati mwingine watu wanafunga kama hirizi, alafu baadaye kuna kitu kinaning'inia. Kile kinachoning'inia kikiwa hivyo itakuwa haifai.
Hapa akasema saifin, kining'inia cha upanga vile vile haramu. Wako ambao upanga wake anautia kitu kinaning'inia katika upanga, nayo ni mbwembwe, hatuzitumii sisi hizo. Haramu lubsuhu wa amaluhu, ni haramu vile vile kulivaa na kukifanya kitu kama hicho. Yani kwa kifupi, mwanamme asitumie kitu chochote cha dhahabu. Kwenye mkanda hapa katikati penye kile kiduara akitia kitu, nalo litakuwa vile vile ni kosa, haramu. Tumeelewana? Vifungo, akitengeneza koti la vifungo vya dhahabu vitakuwa vile vile haramu. Vifungo vya mikononi itakuwa haramu, sababu yeye kwake hatakiwi kabisa. Madhali hana dharura, yeye hariri na dhahabu kwake havitakiwi. Waqad raa an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi yadi rajulin khataman, na aliona Mtume sallam katika mkono wa mtu pete min dhahabi ya dhahabu, fanaza'u, akaivua. Waqala, akasema ya'madu ahadukum, anakusudia mmoja wenu, ila jamrati minan nari, katika jinga la moto, fajaluha fi yadihi, akalitia mkononi mwake. Manake hili ni jinga la moto, unalitia wapi? Mkononi mwako. Na kwa hadithi hii inaonyesha wazi kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapewa zile kashfu, anaoneshwa mambo. Yule mtu kavaa ile pete inang'ara, yeye Mtume sallam kaliona jinga la moto, akaona hili ni jinga la moto kabisa, nalitafuta, akamvua, akaambia unavaa jinga la moto wewe mwenyewe hujui. Sababu Mungu anamfichulia, anamuonesha mambo ambayo wengine hawayaoni. Hey, hatari. Na hii sahihi, rawa Muslim. Wakadhalika vile vile tarazu zahabi. Tarazu ni nini? Ni darzi, darzi ya dhahabu, yani koti au shati au nguo imetiwa mbwembwe za dhahabu, vipande vipande vimedaraziwa, kama ilivyo tiles. Tiles hizi ni tarazu za kwenye ukuta, halafu kuna kudarizia kwenye nguo. Si hizi nyingine yangu mimi sio ya kudariziwa, sijavaa. Wako wanaovaa za kudariziwa kama hiyo hapo, sio imedariziwa mzee hapo. Sasa kudarizia kitu, hata yako imedariziwa mzee, ya kimanga hiyo Oman khalis. Kwa hivyo darzi zozote zile za dhahabu hazita, na za hariri vile vile kwa mwanamme hazitaki. Ndio tarazi. Kasema hiyo wa kulusha zarkash, ambayo sisi hatujajua ni nini kulusha, kulutha azarkash, lakini ni katika namna hizo hizo za hariri na dhahabu na mapambo. Haramu ni yote haramu ala rijali, kwa wanaume. Anasema mambo ya uzoefu wa nchi yake, pengine kwetu sisi hatujawa na uzoefu wa mambo hayo, lakini tunayasema kama ni mapambo yatakayokuwa yanafanana na dhahabu kwa wanaume. Wakhtalafa alulamau, wakatofautiana wanazuoni fi jawazi, katika kufaa ilbasi sabii, kumvalisha mtoto wa kiume alharira, hariri, wa dhahaba na dhahabu. Mtoto wa kiume mdogo siku ya sikukuu ile akapigwa kikoti cha hariri au akavalishwa dhahabu, pete au nini, mtoto mdogo wa kiume, wametofautiana. Farakhasa fihi qaumun, wameruhusu ndani yake baadhi ya watu, wa mana akharuna, na wengine wamekataza. Ukiambiwa uchague kauli, utachagua kauli ya kuruhusu au ya kukataza? Ya kukataza ndio bora kwa ajili ya tahadhari kuliko hii ya kuruhusu. Na nchi zetu sisi za kimaskini, ukamvalishe mtoto siku ya sikukuu koti la hariri na pete ya dhahabu, akibwa kabari huko nje, aolo mpiga kabari si nafuu. Anakuja mtu na rungu anampiga nalo, anaanguka chini, anazimia, anamvua, anaondoka. Si balaa hiyo? Ya nini kuhatarisha maisha ya watoto? Kifatwa mimi nikiambiwa nichague, nitachagua ya kukataza. Liumumi, kwa upana kauli sallam, kauli ya Mtume min anil hariri wa dhahabi, kakataza wanaume wasivae hariri na dhahabu, na yule ni mtoto wa kiume basi ni mwanamume tu. Na ukianza kumzoesha utotoni kuvaa dhahabu na hariri, anaweza akaendelea asiache ukubwani. Na Waswahili wamesema kambare mkunje bado mbichi, akishakaunga hakunjiki, akishakauka hakunjiki. Hadhani haramun ala dhukuri ummati, wakasema hadithi imesema hivi viwili, dhahabu na hariri, ni haramu kwa dhukuri ummati, wanaume katika umma wangu. Hillun liinathihim, halali kwa wanawake miongoni mwao. Sahihi, tumeshasema. Fadakhala sabiyu fi nahi, akaingia mtoto mdogo wa kiume katika nini? Katika katazo. Wa hadha madhhabu limami Ahmad, na ndio mapito ya Imam Ahmad wa akharina, wengine rahimahumullah, Mungu awarehemu. Fanasallallahu tawfiqa, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe lima yuhibbu arda, kwa anachokipenda na kukiridhia. Innahu jawadun, hakika yeye ni mkarimu, karimun, tena mkarimu kweli kweli. Alkabiratu sabiatu wal khamsuna, kosa kubwa la 57. Rawa ibaqu alabdi, hili halituhusu sana katika zama zetu, lakini tutaligusa kwa sababu limetajwa. Kumtorosha mtumwa au kutoroka mwenyewe mtumwa, kutoroka mtumwa.
Rawa Muslimun fi sahihi anna Rasul sallam qala, amepokea Muslim katika sahihi yake kwamba Mtume amesema, rehma na amani zimshukie, idha abaqal abdu, atakapotoroka mtumwa, lam tuqbal lahu salatun, haikubaliwi sala yake atakayokwenda kusali huko. Ishasemwa al-abiqu. Siku hizi ni mfano wa mfungwa, mfungwa ambaye kafungwa kwa kosa analostahili kufungwa, akitoroka atakuwa kafanya kosa, na kumtorosha litakuwa ni kosa. Kwa hivyo ndo mfano wake. Haya mambo utumwa hayapo. Na neno abaka ni kutoroka. Idh abaka ila alfulkil mashhun fasahama fakana minal mudhadhin faltaqamahu alhutu wa huwa mulim. Sura gani? Safati au nyingine? Safati. Haya bwana, tumepata uthibitisho kuwa ni Safati. Na yako yanayofanana fanana katika suratul Anbiya, lakini Safati ipo. Wa inna Yunusa la minal mursalin idh abaqa ila alfulkil mashhun fasahama fakana minal mudhadhin. Safati kweli. Haya, kwa hivyo abaka manake ni kutoroka. Kwa hivyo ibaku manake ni kumtorosha au kutoroka. Idha abaka alabdu, atakapotoroka mtumwa, lam tuqbal lahu salatun, haitokubaliwa sala yote anayosali. Waqala sallam, na Mtume sallam akasema, ayuma abdin abaka, yoyote mtumwa ametoroka, faqad bari'at minhu dhimma, dhimma kwake hazaujuha, hatta yarda wasakranu hatta yashua. Hadithi hii nayo sabaka takhriju, imetangulia kule nyuma kwenye masomo mengine, na kesho isema ni ya wapi. Thalathatun, watu namna tatu, la yakbalu Allahu lahum salatan, hatokubali kwao Mwenyezi Mungu swala zao, wala yasadu lahum, wala halipandi kwao, ila samai, kwenda mbinguni, hasanatun, jema lolote. Al-abdu al-abiq, mtumwa aliyotoroka, hata rejea ila maulahu, mpaka arudi kwa bwana wake. Walmar'atu, na mwanamke, asaqitu alaiha, aliyenuna naye zaujuha, mumewe, hata yardha, mpaka mumewe aridhie. Wasakranu, na mlevi, hata yashua, mpaka aleuke, atoke kilevi, azinduke. Wa an Fudala bin Ubaid, na kutoka bwana mmoja anaitwa Fudala bin Ubaid. Tumesema huyu maarufu wake fei na dhumma. An Fudala bin Ubaid marfu'an, moja kwa moja kwa Mtume sallam, thalathatun la yusalu anhum, watu watatu hawauliziwi kabisa. Rajulun faraka aljamaa, mtu aliyetengana na kundi la Waislamu, wa asa imamahu, na kumuasi kiongozi wake wa Kiislamu. Wa abdun abiq, na mtumwa mtoro, wa mata asiyan, na kafa hali ya kuwa ameasi. Wa mraatun ghaba anha zawjuha, na mwanamke ambaye mumewe hayupo kasafiri au kapata dharura yote, wakad kafaha almunata, na ameshamtosheleza kwa gharama za matumizi, fatabarrajat ba'dahu, akatoka nje ovyo baada yake, yani kwa mapambo, anatoka na kwenda harusini, kajipamba vizuri, mwili unaonekana, manukato ndio ile. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, wala msijitoe kujitoa kijinga kwa mwanzo. Kama unatalii vizuri kitabu hichi tunachosoma, haya maneno hata ukiyaona yanakuja hayakupi shida, kwa sababu tushatafsiri huko nyuma. Lakini kama ikiwa wewe darasa yako ni kumsikiliza shekhe, alafu ukifika unafunga kitabu, hufungui kitabu mpaka ufike kwenye darasa, kila neno utataka litafsiriwe tena. Na utajikuta kila wakati kitabu chako unakichora kwa penseli, unakiandika unakiandika, mwisho ukiamua kutalii tangu mwanzo utakuta maneno, neno moja umeliandika mara 10 au mara 20 tafsiri yake, kwa sababu ulikuwa hutalii wala huzingatii. Na haya tunayajua, tunafundisha, tunazijua darsa. Mara nyingi ukiona darsa imejaa watu wengi, basi ukitaka kuwapata we anza kuwauliza maswali juu ya darsa zilizopita. Tena mnyoshe kidole, wewe tujibu darsa ile tulisema nini. Watakimbia wote, utabaki watano au sita. Kwa sababu kuna watu yeye burudani yake pale anapomsikia shekhe tu, basi akimaliza pale kafunga kitabu, haji tena mpaka hajasikia burudani tena ya shekhe. Habari za kutalii hana. Afadhali tu nalo kitako akasema mimi nasikiliza tu, sina kitabu. Lakini hatuwafukuzi watu, tunatanabaisha, njooni bwana, msikatae darasa, yote ni mambo ya kheri. Lakini kusemana kupo, na mimi mnanisema nayasikia mengine. Wa abdun abighun wa mata asiyan wa imra'atun ghaba anha zawjuha wa qad kafaha almunata, na kamtosheleza gharama, fatabarrajat ba'dahu, akajitoa nje, kajipamba na nini, anatoka nje anakwenda ambako hakuna lazima yoyote kuhangaika. Hadithi sahihi kaipokea Ahmad na Bukhari kwa namba hizo, na Bukhari katika Adab al-Mufrad, akaisahisha Sheikh Al-Albani katika silsila ya hadithi sahiha kwa namba hizo hapo. Ai, kwa maana adharat, akadhihirisha mahasina mazuri yake, kama yafalu ahlul jahiliyati, kama wanaofanya watu wa ujinga. Wahum, nao ni wepi? Mabaina Isa, baina Nabii Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Wakadha dhakarahu, kadha namna hii kalataja jambo hili Alwahidiyu, bwana Alwahidiyu rahimahullahu taala. Muda tunao, tusonge mbele. Alkabiratu thaminatu wal khamsuna, kosa kubwa la 850, yani la 58, adhabhu li ghairi llahi taala, kuchinja kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla mtukufu aliyetukuka. Kuchinja kwa ajili ya mizimu, kuchinja kwa ajili ya mashetani na mambo kama hayo. Mithlu man yaqulu, mfano anayesema bismi shaitani, kwa jina la shetani, au sanami, au kwa jina la sanamu, au bismi shekhi fulani, au kwa jina la shekhe fulani. Haya anayasema nafikiri kule kwao Misri yalikuwepo wakati huo anaandika kitabu hichi. Sisi kwetu yalikuwa mengine, lakini nafanana haya. Wavyele tunkuja hodi hodi, na sadaka yenu hii muhanga twatoa, kuku, bata, ng'ombe. Kwenye mapango watu wanapeleka kwenye mibuyu, mizimu ya namna, kwa wengine makaburini, shekhe tumekuletea sadaka yako, wanachinja. Yote haya ni mashaka. Mpaka yule mmoja akaimba, wanla wao waganga, wanla wao waganga, wanla wao waganga, mbuzi wangu wa muhanga, wanla wao waganga. Ikafikiri mla wao ni sehemu, kumbe wamemla wao waganga, wala hajaliwa na jini. Yeye alifikiri jini ndio atakayekula, kumbe amekwenda kumla nani? Waganga. Alipomuona kanona. Siku nyingine tutazungumzia habari ya wanla wao waganga, tusogee mbele kwanza. Kwa hivyo atakayefanya hivyo, qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala taakulu, wala msile, mimma, kutokana na kile ambacho lam yudhkar ismullahi alayhi, halijatajwa jina la Mwenyezi Mungu juu yake wakati wa kuchinjwa, msile vitu hivyo. Kwa hivyo tunapata uharamu kwanza wa kula vilivyotolewa mizimu, mihanga, haramu kula, hata kama ni kuku. Wanazuoni wengine wakasema hata kama si vya kuchinja, wengine wakasema mpaka ile mikate ya manda, asali, sijui nini, haramu. Lakini wanazuoni wamesema hapa ni kuchinja. Unaona imekuja adhabhu li ghairi llahi. Kwa hivyo sisi tuliokula mikate ya manda hatukula haramu, na asali tumezichapa mzee. Hapa tunazungumzia kuchinja, hatuzungumzii kupika. Uharamu utakuwepo kwa namna fulani, kwa sababu unawapa nguvu wale, unawapa nguvu. Lakini kama ile mtu kala tu kwa bahati mbaya au shabiki na nini, hichi kitu kingine. Lakini kama unakula kwa karamu hasa, utakuwa umewapa nguvu, kwa sababu ndio vitu vyao vinaliwa. Qala Ibn Abbas yuridu almaitata, anakusudia kilichokufa, walmunkhaniqata, na kilichonyongwa, ila kaulihi, mpaka aliposema kauli yake, wama dhubiha ala nusubi, na kilichochinjwa kwa ajili ya viguzo vilivyokuwa vikiabudiwa wakati huo. Waqala al-Kalabi, akasema mwanachuoni mwingine anaitwa al-Kalabi, ma lam yudhkar ismullahi alayhi, kilichokuwa hakijatajiwa juu yake jina Mwenyezi Mungu, au yudhbah, au kimechinjwa li ghairi llahi ta'ala, kwa siku Mwenyezi Mungu. Waqala Ata, akasema Ata, yanha an dhabaihi, anakataza juu ya vilivyochinjwa, kana tudhbahu tadhbahuha, walikuwa wakivichinja Quraishun, Makuraishi kwa wakati huo, wal Arabu na Waarabu kwa ujumla wao, ala lauthani, kwa ajili ya mizimu. Wa qawluhu, na kauli yake, wa innahu la fisqun, na hakika huo ni uovu, yani anamaanisha wa in kana lam yudhkar smullahi alayhi min almaitati fisqun, kwamba na ikiwa hakijatajiwa jina Mwenyezi Mungu katika kilichokufa ni uovu, au khurujun anil haqi wa dini, au ni kutoka katika ukweli na kutoka katika dini. Wa inna shayatina, na kwa hakika mashaitani, la yuhuna ila auliyaihim, wanapeleka tetesi kwa wale vipenzi vyao, liyujadilukum, ili washindane na nyinyi wafanye ubishi. Ai yuwaswisu shaitan, kwamba anapeleka wasiwasi shetani liwalii, kwa kipenzi chake, fayulqi fi qalbihi aljidala, anaingiza katika moyo wake ubishi, bil batili, katika mambo ya batili. Wa huwa nako anna almushrikina, kwamba makafiri wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, jadalul mu'minina fil maitati, walishindana na Waislamu katika kinyama kilichokufa. Qala Ibn Abbas, kasema Ibn Abbas, au hayi shaitan au auha, ili neno moja ili, lakini kwangu limeweka au na ha kama zimekaa mbali, kwa wale ambao viko mbali wasogeze, kwa wale ambao liko karibu basi. Au hashaitanu, amepeleka ufunuo shetani ila auliyaihi, kwa vipenzi vyake, minal insi, katika watu. Kaifa la taakuluna shay'an, kwa nini hamli kitu? Kad qatalahu Allahu, na Mungu keshakiua. Wa antum taakuluna ma qataltum, na nyie mbona mnavyochinja mnaviua alafu mnavila. Fa anzalallahu hadhihi alaya, Mwenyezi Mungu akateremsha aya, wa in ata'tumuhum, na ikiwa mtawatii, yani fi istihlali almaitati, akimaanisha katika kuhalalisha kilichokufa. Innakum, hakika nyinyi, la mushrikuna, kweli ni washirikina kama wao mkiwatii.
Qala Zajjaju, kasema bwana Machupa, wa fi hadha Zajjaju, zujaja vile vile ni chupa kigae, bwana mavioo, bwana Machupa kasema wa fi hadha, na katika jambo hili dalilun, kuna hoja ala anna, ya kwamba kula man ahalla shay'an, kila aliyehalalisha kitu, mimma harama Allahu, katika alivyoharamisha Mwenyezi Mungu, au harama shay'an, au akaharamisha kitu, mimma ahalla Allahu, katika alivyohalalisha Mwenyezi Mungu, fa huwa mushrikun, naye kisha mshirikisha Mwenyezi Mungu. Fa in qila, ikisemwa kaifa abahtum dhabihata almuslimi, vipi mmehalalisha kilichochinjwa na Muislamu? Idha taraka tasmiyata, atakapoacha kusema bismillah, wal ayatu kannas fi tahrimi, na aya kama ni dondoo lililo wazi juu kuharamisha. Qultu, nitasema innal mufassirina fassaru, hakika wafasiri wa Qur'ani wamefasiri aya hii mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, katika lile ambalo halikutajwa jina la Mwenyezi Mungu, fi hadhihi aya, katika hii bil maitati, kwa kilichokufa, walam yahmilhu ahadun, wala haja tafsiri yoyote ala dhabihati almuslimi, juu ya kilichochinjwa na Muislamu, idha taraka tasmia, atakapoacha kusema bismillah. Wa fil ayati ashiyaun, na katika hii kuna vitu tadulu ala anna alayata, vinaonesha kwamba aya hii fi tahrimi almaitati, iko katika kuharamisha kilichokufa. Wa minha, katika vitu hivyo qauluhu, kauli yake, wa innahu la fisqun, na hakika huo ni uovu. Wala yufasakhu akilu dhabihati almuslimi, wala hambi muovu aliyekula kilichochinjwa na Muislamu, atariki litasmia, aliacha kusema bismillah. Wa minha qauluhu, na ikiwemo kauli yake, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, na hakika mashetani wanapeleka ufunuo, wanapeleka taarifa kwa vipenzi vyao, liyujadilukum, ili washindane na nyinyi. Walmunadhara, na mabishano, inama kanat, yamekuwa si vinginevyo, fil maitati, katika kilichokufa, bijma'i almufassirina, kwa tafsiri wa kwa makubaliano ya wafasirina wote. La fi dhabihati tariki tasmia, hayako katika kilichochinjwa kwa aliacha kusema bismillah, minal muslimina, katika Waislamu. Wa minha, ikiwemo kauluhu, kauli yake, wa ina ta'tumuhum, na ikiwa mtatii, innakum la mushrikuna, hakika nyinyi kweli ni washirikina. Washirku fi istihlali maita, na shirki iko katika kuhalalisha kilichokufa. La fi istihlali dhabihati, si katika kuhalalisha kilichochinjwa, allati lam yudhkar ismullahi alaiha, ambacho hakijatajiwa jina la Mwenyezi Mungu. Waqad akhbarana Abu Mansur, na ametupa habari bwana Abu Mansur biisnadi, kwa mlolongo wake, ana Abi Hurairah, kufika kwa Abi Hurairah radhiallahu anhu, qala, akasema saala rajulun, aliuliza mtu mmoja Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallam, faqala, akasema araaita, unaonaje, arrajulu minna, akiwepo mtu miongoni mwetu, yadhbahu, anachinja, wayansa, na anasahau, an yusami Allah taala, kumtaja Mwenyezi Mungu katika kuchinja. Faqala nabi sallam, Mtume sallam akasema ismullahi ala fami kulli muslimin, jina la Mwenyezi Mungu limo ndani ya mdomo wa kila Muislamu. Kwa hivyo hata kama akasahau basi, kwa sababu siku zote anasema bismillah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Haya, wa akhbarana Abu Mansur aidan, katupa habari vile vile biisnadi, kwa mlolongo wake, an Ibn Abbas anna Nabii sallam qala, Mtume kasema yakfihi ismuhu, itamtosha Muislamu jina lake mwenyewe. Wa inna siya, na kisahau, yusami, atasema bismillah hina yadhbahu, pale anapochinja, falyusami, na ataje, wa yadhkurillaha thumma liyakul, kisha amtaje Mwenyezi Mungu kisha ale. Kama vile bismillah awaluhu wa akhiruhu kwenye kula. Madhali huyu nia yake ni kuchinja kwa ajili ya Allah, akisahau ataisema wakati wote, si lazima iseme pale pale pale. Wa akhbarana Amru, katupa habari Amru ibn Abi Amri biisnadi, kwa mlolongo wake, ana Aisha, mlolongo manake wale wapokeze, ana Aisha, kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha, anna qauman, kwamba kuna watu qalu, walisema ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, inna qauman, hakika kuna watu, yaatuna, wanatujia sisi, bilahmi, na nyama, la nadri, hatujui, adhukira smullahi alaihi, limetajwa jina la Mwenyezi Mungu kwenye nyama hizo zilipochinjwa, am la, au halikutajwa. Faqala Rasul sallam, Mtume sallam akasema sammu alaihi, nyie semeni bismillah juu ya hizo nyama, wakulu, na mle. Sahihi, rawahu Maliki wal Bukhari kwa namba hizo chini. Hadha akhiru kalami al-Wahidi, haya ndio mwisho wa maneno ya bwana al-Wahidi rahimahullah taala. Waqad taqaddama qawluhu, nimeshatangulia kauli yake sallam, laana Allahu man dhabaha li ghairi llahi, amemlaani Mwenyezi Mungu aliyechinja kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.